Vita vya GAZA kati ya wanamgambo wa Hamas pamoja na majeshi ya ISRAEL IDF vimeendelea kuwa na sura mpya, vimeendelea kuwa vina maendeleo kadhaa katika siku za hivi karibuni. Lakini tunaona tarehe 26 Mei ambayo ilikuwa Jumapili, tunaona kulikuwa kuna lile shambulizi ambalo ISRAEL ilifanya na kupelekea mauaji ya watu zaidi ya 45 kwenye kambi ya Wapalestina. Sasa yale mauaji yameleta kulaaniwa kukubwa, lakini mbali na hapo tunaona yale mataifa kama vile Norway, Ireland na Spain na pamoja kuwa yametangaza sasa yataitambua Palestina kama taifa. Sasa mbali na hapo kuna hashtag ile ya All Eyes on GAZA ambayo ni hashtag imekuwa inatembea sana, ma celebrity wakubwa duniani wakisambaza, wakishare, imekuwa ni hashtag kubwa sana, pamoja na maandamano ambayo yamekuwa yanaendelea, pressure imekuwa kubwa sana kwa upande wa ISRAEL. Lakini sasa siku moja nyuma tunaona kwamba majeshi ya ISRAEL yamefanya hatua kubwa sana kwenda kuchukua eneo la mpaka, kipande cha barabara maalum kina upana wa zaidi ya mita 100, kina urefu wa maili 8, takriban kilomita 14. Hichi kipande kinaitwa Philadelphia Corridor. Ni kipande kama corridor linavyosema corridor, cha upana huo wa mita 100 na urefu wa kilomita 14. Sasa ni kipande ambacho kipo mpakani mwa GAZA wa Egypt, na ni kipande ambacho kisheria kiliwekwa kama buffer zone au sehemu ambayo haitakiwi pawe pana mwingiliano wa majeshi kutokana na makubaliano ya mwaka 1978 ya Camp David Accords, ambayo ndo walikubaliana Israeli na majeshi nchi za Kiarabu kuweza kusitisha mapigano, na majeshi ya Israeli yakawa yametoka kabisa mwaka 2005. Baada ya kuwa yametoka mwaka 2005, majeshi ya IDF Egypt ndo akawa ana monitor eneo hilo na kulijaribu kuliendesha na kufanya patrol za kijeshi kwa zaidi ya wanajeshi 750 kwa helikopta, lakini pia yeye ndio alikuwa anahusika na kuliangalia eneo hilo. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kuzuia uvujishwaji wa magendo wa silaha kupitia njia yani za chini ambazo zinasemekana ziko kwenye kipande hicho. Sasa tunaona Egypt wenyewe wanasema walishanga ondoa mahandaki yote, hamna mahandaki yanayopita, lakini tunaona wakati wa vita tu kuanza, Netanyahu alisema kwamba Philadelphia Corridor ni ya muhimu sana na lazima waishike, na naona wameishika. Lakini sasa kuishika kwa Philadelphia Corridor kuna maana gani? Kuishika Philadelphia Corridor kuna maana kwamba hii inawaleta majeshi ya IDF, yani ISRAEL na Egypt, kwenye makaribiano pengine ya hatari ya kuingia kwenye mgogoro unaweza ukapelekea majibizano ya hata ya vita vikaibuka kati yao, lakini pia mgogoro mkubwa wa kidiplomasia. Tunaona tayari kuna mwanajeshi mmoja wa Egypt ameshauawa na uchunguzi unaendeshwa kati ya majeshi ya Egypt kujua shida nini na majeshi ya ISRAEL. Lakini sasa kubwa pia limejitokeza Marekani siku ya leo, tunaona kwamba ni Marekani, BIDEN ametoa kauli ya kwamba ISRAEL wametoa sasa kitu ambacho tunaweza tukasema ni peace plan au mpango wa amani wenye awamu tatu. Mpango huo wa amani ameuelezea utakuwa una awamu tatu, ambao awamu ya kwanza itakuwa ni majeshi ya ISRAEL kuweza kufanya ceasefire, kuacha kushambulia na kuweza kutoka kwenye maeneo yote yale yenye mkusanyiko wa watu, na yatakapokuwa yametoka kwenye maeneo yote yenye mkusanyiko wa watu yataruhusu zaidi ya magari 600 kila siku yaweze kuingia kwa ajili ya kupeleka misaada, lakini pia raia wa GAZA wataruhusiwa kurudi majumbani kwao. Utajiuliza majumba gani wakati hamna tena nyumba zozote ambazo nyumba kazi asilimia kubwa zimeshaangamizwa. Lakini pia wakasema kutakuwa kuna usambazaji wa mahema yale mahema kwa ajili ya wakazi wa GAZA mbalimbali waweze kukaa. Hiyo awamu ya kwanza pia itahusisha sasa baadhi ya mateka kuweza kutolewa, na hao mateka watakavyotolewa, baadhi waliotekwa pamoja wakiwemo na Wamarekani. Katika hao mateka watakopo kina mama, lakini pia wasiojiweza, wazee wale, lakini pia na raia wa Marekani. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia upande wa Israeli wataachia pia wafungwa ambao wamewashikilia, lakini kama nilivyosema pia, lakini itahusisha sasa hiyo kusitisha mapigano kwa zaidi ya wiki 6, na huku mazungumzo yanaendelea. Lakini hichi kipindi ambacho mazungumzo yatakuwa yanaendelea, hizo wiki 6 kama zitakuwa zimeisha, mazungumzo yanaendelea, kuna siku zaidi za kuongeza kusitisha kwa mapigano. Lakini pia hatua ya pili tunaona ya mchakato wa amani, wamesema kwamba watakaa tena chini wajadiliane, waweze kuruhusu sasa kutolewa kwa mateka zaidi.
Yani kumalizia sasa mateka wengine wote waliobaki waweze kutoka, ili katika kufikia katika makubaliano ya kusitisha amani ya moja kwa moja. Na hatua ya tatu itakuwa ni reconstruction of Gaza, yani Gaza itengenezwe upya. Na inatengenezwaje? Kwa sababu hapa ndio amekuwa anaulizwa Netanyahu kwamba ana mpango gani wa amani. Sasa tunaona nini? Tunaona kwamba kabisa Israeli kwa wao wameshindwa kufikia malengo yao ya vita. Vita vijaenda vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi hawajawapata mateka, lakini bado Hamas wameshindwa kuwamaliza. Na tunaona mkuu wa ushauri wa usalama wa Israel alishasema inawezekana vita vikaendelea kwa miezi 7 zaidi, na maana mpaka mwaka 2024 wote utaisha mpaka mwaka 2025 unaweza ukaona. Lakini pia kuchukua Philadelphia Corridor ni kitu ambacho nimekupa unasema siku zote, unapopigana vita, supplies kama vile silaha, chakula ni vitu vinavyokuwa ni vya muhimu sana ili vita viendelee kwa jeshi fulani. Na maana Israel wenyewe wamelenga ile kuichukua ili kudhibiti sasa njia za supply, yani njia za ugavi wa vitu kama vyakula, silaha za Hamas. Kwa sababu hivyo wanajaribu kuumiza akili kwamba Hamas mpaka anaweza kupigana hivi, na maana anapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umeiona hiyo picha, lakini akiuhalisia kabisa Israel bado hawajafikia malengo yao. Na Hamas wenyewe kwa upande wao wanasema kwamba wanabariki makubaliano yao, lakini wenyewe wanataka permanent ceasefire, yani makubaliano ya kusitisha mapigano ya kudumu. Hicho ndio Hamas wamekuwa wanapiga kelele. Lakini pia Biden ameongea waziwazi akasema kwamba kwa upande wa Israel wao wale ambao wanajaribu kuendelea kushikilia misimamo migumu kwamba vita viendelee kuwepo, majeshi ya Israel yaendelee na vita, wanajaribu, wanatakiwa kuangalia kwamba Israel kwa sasa hivi inakuwa isolated, dunia nzima inajaribu kukaa mbali na Israel, kukemea hichi kinachofanyika.
Get in the know, come on and get with us. We've